Habari wapendwa, leo naomba nielekeze jinsi ya kukata hiyo guberi ambayo nyuma ina mikanda ya kupishana au mikanda ya X. Kwanza kabisa kwenye kukata guberi yoyote unatakiwa upime urefu, ambao kwa hapa urefu wetu utakuwa ni inchi 58 na inchi za kushonea umo umo. Unatakiwa upime bega, ambao bega unajumlisha na urefu wa mkono. Kwa hapa bega itakuwa tutatumia inchi 7.5 na urefu wetu wa mkono ni inchi 23. Kwa ujumla inatakiwa iwe inchi 30.5. Kwa hivi ndivyo vipimo vyetu, na mwisho kabisa tunatakiwa tuwe na mzunguko wa mkono pale ambapo mkono wako unaishia. Kwa hapa mzunguko wetu wa mkono tutaweka inchi 7. Baada ya kuwa na vipimo hivi, sasa tunakuja kwenye guberi yetu. Haya, urefu wa guberi yetu tumesema ni inchi 58, na hapa tunaanza kipande cha mbele. Naomba tusikilizane vizuri. Kwa hiyo baada hapo, kwa sababu nyuma kuko wazi au tunasema backless, yani hakuna mgongo, mgongo wake uko wazi, tutapima inchi 5. Kwa hapa tutapima inchi 5 kwa shingo ya mbele, na utashuka kidogo tu, sio sana, inchi 2.5. Utakuja utatoa shape hivi. Na kwa upande wa mkono, upana wa mkono tumesema ni inchi 7, kwa utapima inchi 7 hapa, hizi zitakuwa inchi 7. Na hii guberi ni ndefu, kwa hiyo kitambaa chake kinatakiwa kiwe mita 3. Baada hapo, kinachofuata kama huku unapinda kwa inchi 1.5, basi utaingia ndani kwa inchi 1.5 kama hivi. Na baada hapo utaenda nayo ile inchi 1.5 hadi mwisho wa guberi yako, na baada hapo utanyoosha mstari hivi na kutoa shape hapa, ili wakati wa kukata iweje rahisi kwenye kukata. Baada ya kumaliza, utakata kipande chako cha mbele hivi. Kwa hiki kitakuwa kipande cha mbele. Tunakuja kwenye kipande cha nyuma ambako ndio kwenye mshono. Kwa naomba uniazime masikio yako. Kwa upande wa kipande cha nyuma nacho utakunja mara mbili kama ambavyo umekunja kipande cha mbele hivi. Na baada ya hapo kipande cha mbele tumepima inchi ngapi? Inchi 5. Kwa na huku nyuma utapima inchi 5 vile vile hapa inchi 5, isipokuwa kwa upande wa urefu utakuja na urefu hadi kwenye kifua chako. Utapima urefu kifua chako kinapoishia. Kama kinaishia kwenye inchi 16 utapima kwenye inchi 16. Kwa hapa tutapima kwenye inchi 16. Kwa utapima urefu wa inchi 16 hapa na utanyoosha mstari hivi. Hapa ni inchi 5, tunafuata bega juu. Inchi 5 hizi hapa, utanyoosha mstari hivi. Baada ya kumaliza hapa sasa, hapa utakuja juu. Naomba tusikilizane vizuri hapa. Kuna kama tunataka kugeuzia kipande ili tuweze kuja kushonea na mikanda. Kwa hiyo utakuja juu. Upana wetu wa mkanda
Upana wetu wa mkanda unatakiwa uwe inchi 2. Kwa hiyo utakuja juu kwa inchi 5 ili tuweze kuja kugeuzia. Kwa utapima inchi 5 kama hivi ambavyo unaniona, utapima inchi 5 kama hivyo, na baada ya kupima inchi 5 utanyoosha mstari kama hivyo. Na baada ya hapo kinachofata utapima upana wa mkono. Upana wa mkono ni kama nyuma tu inchi 7. Kwa hiyo utakachokifanya utachukua kipande cha nyuma na kutoa kopi kwenye mkono kama hivi ambavyo unaniona nafanya. Baada ya kumaliza hapo, kinachofata Kata kwa upande wa shingo ya nyuma utakuja utakata hivi ambavyo na kuonyesha ndivyo utakavyokata. Na baada ya hapo sasa utakuja utapima kutoka chini, utapima inchi 2, kwa sababu inchi 2 hizi ndizo tunazokuja kuunganisha na mikanda. Kwa utanyosha mstari na ile sehemu ya inchi 3 iliyobaki utakata kama hivi. Hautakata mpaka mwisho, utakata kama hivi, na baada hapo utakuja utakata kwenye mikono kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa,
Baada ya kukunja kwa nusu inchi, na utakuja utagongea hapa. Humu kutakuwa kuna uwazi, huku ni kwa nyuma, sawa. Sasa huu uwazi ndio ambao utakuja uweke mikanda, ambao mikanda itakuwa na urefu wa inchi 30 na upana wa inchi 3. Baada ya kuja kushonea hivi, kwa hiyo mikanda yako inatakiwa, kumrazi, mikanda inatakiwa iwe na inchi 5, inchi 5. Baada ya kuja kukunjia hivi, ukija ukishona ibaki na inchi 2. Kwa hii mikanda ndiyo ambayo utakuja utapenyeza humu hapa na kugongea hivi. Kwa utaigongea kwa humu kwenye uwazi ndimo ambapo utaigongea, sawa. Kwa upande wa kupinda humu utakuja utakata kipande kwa ajili ya kugeuzia kwa nyuma. Na kwa upande wa mikanda hii iliyokwenda cross hivi, utapima hapa hivi, sawa. Utapima hivi hapo utapata inchi 18. Kwa mikanda yako hii itakuwa na urefu wa inchi 18 na upana wa inchi 2. Utakuja utakunjia kwa nusu inchi hivi, utakuja tena utakunjia huku kwa nusu inchi na kukunjia hivi, na baadaye kuja kushonea. Kwa baadaye utakuja utaiweka hivi cross, itakuwa miwili, utaiweka hivi. Kwa hivyo ndivyo inavyokatwa hiyo guberi. Mwisho kabisa utakuja utaunganisha kipande chako cha mbele. Kwa hiyo kwa huku utakuja utashona, na ukija ukishona, ukija ukivaa itakaa kama hivyo ambavyo unaiona.